الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآله.
يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وقال الإمام علي عليه أفضل الصلاة والسلام
اللهم صل على محمد وآله.
حين يصف المتقين ومشيهم التواضع. صدق الإمام أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام.
اللهم صل على محمد.
Katika mazungumzo yetu yaliyopita, baada ya kuzungumza kwa kirefu kuhusu at-takabbur, sifa ya kibri na namna ilivyokemewa katika Uislamu, tulizungumza kidogo kuhusu tawadhu. Na tawadhu maana yake ni hali ya unyenyekevu, kutokuwa na kibri. Na tumeona kwamba sifa ya kibri ni sifa ya Iblis. Aba wastakbara, alifanya kibri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha. Ni sifa ya kina Firaun, inna Firauna ala fil ardi, hakika Firaun amejikweza katika ardhi hii. Na ni sifa inayomnyima mtu kuingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, kwamba hiyo akhira tumeiweka, tumeifanya kwa wale ambao hawapendi ukubwa na utukufu, hawajikwezi katika ardhi. Kwa hivyo ni sifa ya Firaun, ni sifa ya Iblis, ni sifa ambayo inamzuia mtu kuingia peponi. Ama sifa ya tawadhu, unyenyekevu, kutokuwa na kibri, ni sifa ya mu'min, na bila shaka ni katika sifa zinazomfanya mtu awe atastahiki kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Furqani aya 63 anasema, wa ibadur rahman, na wale waja wa mwingi wa rehma, waja wake. Na neno waja hapa kwa hakika lina maana mja mwenye kumtii na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu neno mja linafaa kutumika kwa mu'min na asiyekuwa mu'min. Kila binadamu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu neno ibad ni kwa vile hatuna muda wa kutosha, lakini neno ibad si wingi wa abdu, ambapo ni mja kwa maana ya mtumwa. Mja kwa maana ya mtumwa wingi wake ni abid. Hili neno ibad ni wingi wa abid. Kwa hivyo alokusudiwa hapa ni yule mja ambaye anamtii na kumwabudu Mwenyezi Mungu vilivyo. Ikisha Mwenyezi Mungu anasema na wale waja wa mwingi wa rehma, si waja wa Mwenyezi Mungu, sio ibadullah. Taban Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehma, lakini vile vile uteuzi wa Mwenyezi Mungu wa neno hili mwingi wa rehma umekusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuashiria kwamba ni waja wenye kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, na vile vile ina maana sana katika kuzungumzia suala la unyenyekevu, yani matumizi ya neno hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa ibadur rahman, na wale waja wa Mwenyezi Mungu wenye kumtii, waja wa mwingi wa rehma. Ni wapi hao? Alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, ni wale ambao wanatembea juu ya ardhi hii kwa unyenyekevu, yani wanatembea kwa unyenyekevu. Katika tafsiri za Qur'an mbalimbali wanaelezea, kwa mfano tafsiri al-Kashif na tafsiri Sha'rawi, kuna makubaliano katika kuelezea neno haunan, unyenyekevu. Katika maelezo yanayotolewa wanasema kwamba ni yule ambaye anatembea katika mwendo wake ambao Mungu kamuumbia, la yatakallafu wala yatasanna, Hajikalifishi katika mwendo wake, wala hajitengenezei mwendo ambao si mwendo wake wa asili ambao Mwenyezi Mungu kamuumbia. Hii ndio makusudio ya hauna, unyenyekevu. Kwa hivyo hatengenezi mwendo wake fulani wa maringo, wa mbwembwe kama tulivyosema mara nyingi, na tuliona kwamba miondoko hiyo imekatazwa. Wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika ardhi hali ya kujitapa. Kwa hivyo moja katika sifa za mja wa Mwenyezi Mungu, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, ni kule kutembea katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu kwa mwendo ambao ndio Mungu kamuumbia, si wa kujitengenezea. Kama ni mwanamke akajitengenezea mwendo wa kimisi kwa mfano. Kwa hivyo yatakallaf, anapata tabu kutengeneza ule mwendo si wake, anatengeneza mwendo ambao Mwenyezi Mungu hakumuumbia. Na Qur'an inasema vile vile katika sura nyingine, waqsid, katika sura Luqman, waqsid fi mashika. Waqsid fi mashika maana yake ni kwamba nenda mwendo wa kati na kati, yani mwendo wa kawaida. Haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini suala la mwendo ni moja tu katika viashiria vya takaburi ya mtu au tawadhu ya mtu, kibri au unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu haupatikani katika mwendo tu. Tumeona kwamba katika vitendo, katika majlisi, katika maeneo mengi unaweza ukaona kibri cha mtu au unyenyekevu wa mtu. Sasa maana ya unyenyekevu ambao tunaosoma kwa Kiarabu unaitwa at-tawadhu, kinyume na at-takabbur. Tawadhu ni an la tahsiba nafsaka afdal min al-akharin, ni kule kutojiweka wewe kwamba ni bora kuliko wengine. Yaani mtu mnyenyekevu siku zote anahisi kwamba wenzake ni bora kuliko yeye. Huyu ndio mnyenyekevu. Kwa hivyo akimtizama mwenzake anaamini huyu bwana ni mcha Mungu kuliko mimi, huyu bwana ana elimu kuliko mimi, huyu bwana ana uwezo kuliko mimi, huyu bwana anapendeza kuliko mimi. Huyo ndio mnyenyekevu. Na si kwamba analitengeneza hilo, bali amejifunza hivyo katika maisha yake mpaka likamuingia. Kwa hivyo akimwona mwenzake anaamini huyu bwana ni mcha Mungu kuliko mimi, kwa hivyo anamheshimu, hajioni kwamba yeye kamzidi mwenzake ucha Mungu. Akimwona mtu ana ilmu anaamini kwamba huyu bwana ana mambo ananishinda huyo, kwa hivyo hawezi kujinyanyua juu yake. Kwa hivyo haya ndio maumbile aliyojiwekea, kuamini, kutoamini kwamba yeye ni bora kuliko wenzake. Na taban kibri kama tulivyoona ni ile hali ya mtu kukosea kujitathmini, akaamini kwamba yeye ni bora kuliko wenzake katika nyanja mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, katika sifa mbalimbali. Sasa utaona kwamba Imamu Ali ana khutba yake ndefu sana maarufu katika Nahjul Balagha, khutba nzuri sana, tunahitajia siku moja kuisoma insha Allah. Khutba hii ni khutba ya Imamu Ali alipokuwa akisifu sifa za wacha Mungu ni zipi, kwamba mcha Mungu ana sifa gani, na ni baada ya kuulizwa na mfuasi wake akijulikana kwa jina Hammam, na Imamu akawa anajizuia kutoa zile sifa, lakini alipomuomba zaidi na kumhimiza sana, Imamu alilazimika kwamba ampe zile sifa. Na bila shaka Hammam kihistoria alikufa baada tu ya Imamu kumalizia zile sifa. Nafsi yake haikustahimili mpaka waliokuwa hadhir wakataka kumwambia Imamu umeua. Imamu akawajibu. Lakini Imamu alisema hivi ndivyo mawaidha yanavyofanya kwa watu wake, yani wale watu ambao wanastahili mawaidha, mawaidha yanawaathiri kiasi hiki. Na Imamu akasema hili ndilo ambalo tangu awali nilikuwa nikilihofia kwa huyo Hammam. Sasa la muhimu, mahalu shahid katika maudhui yetu hapa ni pale Imamu aliposifu miongoni mwa sifa za wacha Mungu akasema wa mashyuhum tawadhu, na mwendo wao ni wa unyenyekevu. Kwa Kwamba moja katika sifa za wacha Mungu, mwendo wao, namna akitembea barabarani anaonekana ni mnyenyekevu, ni mtu anakwenda mwendo wa unyenyekevu. Tumeona katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba si kila mtu anafanyiwa unyenyekevu, bali hadithi inasema atakabburu ala almutakabbir tawadhu, kufanya kibri kwa yule mwenye kibri ni unyenyekevu. Kwa hivyo kuna watu wana kibri, kuna mtu ni Firaun, Firaun ni dhalim. Uislamu haukuambii kwamba umnyenyekee. Kwa hivyo kiongozi ambaye ni dhalim hafahamu illa mantiqul quwwa, atakachokielewa lugha ambayo anaifahamu ni kibri. Kwa hivyo kila ambapo mtu ataonesha unyenyekevu kwa mtawala dhalim mwenye kibri, atakuwa anampa nafasi zaidi kuendelea kufanya ile dhulma. Na ndio maana utaona ulimwenguni kote viongozi madhalim huwa wanatoa haki kwa wenye kustahiki, pale wale ambao wamedhulumiwa wanasimama na kuonyesha kibri na jeuri, ndio huwa wanatambua na kuwapa haki zao. Ina maana kwamba wakisema samihna wa ata'na, wataendelea kudhulumiwa. Sasa Uislamu haufundishi mtu kukubali dhulma. Kwa hivyo kufanya kibri kwa mwenye kibri ndio tawadhu yenyewe, kwa sababu ni kumzuia asifanye dhulma mtu yule. Na tabia ya mu'min, Qur'ani inavyosema ni adhillatun 'ala almu'minin a'izzatun 'ala alkafirin, huwa ni wanyenyekevu kwa waumini wenzao, lakini ni watu wakakamavu dhidi ya madhalim, makafir, kwa sababu ukafiri ni kibri kama tulivyosoma katika darsa yetu ya kibri. Kwa hivyo haya ndio mafunzo ya Uislamu, kwamba kila kitu kina tawazun, kina kipimo, kina mizani, na kila kitu kikiongezwa kipimo chake Kiislamu si kizuri. Kwa hivyo kuna mipaka katika kila jambo. Kibri ni haram, lakini kuna maeneo ambayo ni wajibu mtu afanye kibri. Na hata inasemekana kwamba wakati fulani Imam Ali alayhi salam katika vita, kabla vita havijaanza, makafiri wako upande na Waislamu wako upande mwingine. Imam Ali akawa anapita katikati, makafiri wakitizama kwa mbwembwe na madaha, mpaka baadhi ya masahaba wakasema, vipi Ali, namna hii haifai. Imam Ali akawaambia, kufanya kibri kwa mwenye kibri inajuzu, kwa sababu hawa makafiri wana kibri. Sasa katika hali kama hiyo tunaona kwamba ni udhalili mtu kufanya unyenyekevu kwa mtu mwenye kibri. Baadhi ya nyakati binadamu hukosea vile vile kwa kuamini kwamba akijikweza mbele ya watu, watu watamfanya mtukufu mkubwa, watamtukuza, lakini ukweli halisi watu wanamshusha mtu wa sampuli hiyo. Uzoefu unaonyesha hilo, lakini hadithi vile vile za Mtume zinaonyesha hivyo na maimamu Ahlul Bait. Kwa mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi inasema hivi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Inna tawadhu'a, hakika unyenyekevu, kujishusha mtu, yuzidu sahibahu rifa'atan, yani darajatan, fatawadha'u yarfa'ukumullah. Hakika tawadhu, kujishusha, kuwa mnyenyekevu, kuna mfanya yule ambaye ananyenyekea anyanyuliwe daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fanyeni unyenyekevu, atakunyanyueni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu kama njia fupi ya kuwa na heshima katika jamii ni kuwa na unyenyekevu kwa wale watu ambao unaishi nao. Vile vile hadithi ya Mtume imepokelewa inasema, man tawadha lillahi rafa'ahu, man tawadha lillahi rafa'ahu Allah fahuwa fi nafsihi dha'ifun wa fi a'yuni nnasi 'adhimun. Yule atakayefanya unyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Kwa hivyo mtu huyo atakuwa katika nafsi yake anajihisi ni mtu dhaifu, mnyonge, mtu wa mwisho kabisa, Lakini katika macho ya watu atakuwa ni mtu adhimu. Si kwamba tunazungumzia kwamba Muislamu mu'min anatakiwa awe mnyonge. La hasha. Sifa ya utukufu na heshima ni ya mu'min. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-izzatu walirasuli. Tunachokizungumzia ni njia ya kufikia utukufu huo, njia ya kufikia heshima hiyo, si kwa kudhalilisha wengine na kuwaweka chini, kuwatweza. Kwa hivyo sifa ya utukufu na heshima katika jamii ni ya mu'min kwa mujibu wa Qur'an, kama ilivyotajwa katika sura Al-Munafiqun na sura nyingine nyingi katika Qur'an. Na sisi vile vile tunasoma hadithi, dua, maanake dua zetu nyingi ni maneno ya Ahlul Bait, kwa hivyo unaweza ukaziita ni hadithi. Katika dua tunazosoma, wa'izni fi qaumi fi ashirati wa qaumi wahfadhni fi yaqlati wa naumi fa innaka anta Allahu khairun hafidha. Kwa hivyo tunaomba dua wa'izni fi ashirati wa qaumi, ewe Mwenyezi Mungu nipe heshima, nitukuze kwa watu wangu, waniheshimu. Kwa hivyo katika dua nzuri anazotakiwa mja muumini aombe ni kusema Allahumma dhallilni fi nafsi wa adhimni fi ghairi, ewe Mwenyezi Mungu nidhalilishe katika nafsi yangu. Yani mimi nijione dhalili saa zote, nijione ni mtu wa chini, mtu wa ovyo. Kama kuna watu 100 mimi ndio wa mwisho. Kama jamii yetu ni ya wacha Mungu na mimi ndio wa mwisho. Kama kuna wanaoasi sana ndio mimi. Kwa hivyo katika nafsi yangu nijione dhalili, lakini katika macho ya watu nitukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ni katika dua nzuri inayoonyesha sifa ya mu'min. Vile vile pamepokelewa katika hadithi, zinatu sharif at-tawadhu, pambo la mwenye heshima yoyote yule ni unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu unampamba mtu ambaye mu'min, unamfanya awe sharifu. Sharifu maana yake ni mwenye heshima, mwenye sharafu, mwenye daraja, mwenye utukufu katika jamii. Hilo ni pambo lake. Lakini kama tunavyojifunza mara nyingi kwamba katika maisha haya na katika Uislamu kwa ujumla, kila kitu kina zaka yake. Kila kitu kina zaka yake. Zaka ni kile unachokitoa kwa ajili ya kupata kitu kingine. Kwa hivyo tunapotoa zaka sisi tunatoa mali zetu ili kupata baraka katika mali iliyobaki, ili kutoharisha ile mali iliyobaki. Tunapofunga Ramadhani tunatoa zaka ya miili yetu, kwamba kwa kipindi cha miezi 11 tumekula vya halali na vya haramu. Mwili unahitaji kutolewa zaka, na katika njia za kutoa zaka ni kufunga, kutoharisha mwili na haramu. Kwa hiyo ni zaka ya mwili. Zaka ya ilmu ni kufundisha. Mtu anapotaka kutoa zaka ya ilmu, na ni wajibu kutoa zaka ya ilmu, anafundisha ile ilmu aliyokuwa nayo. Hadithi inasema vile vile at-tawadhu zakatu sharafi, na kufanya unyenyekevu, mtu akawa amejishusha, hiyo ni zaka ya utukufu, kwamba heshima ina zaka yake, kwamba mtu ili apate heshima lazima atoe zaka ya heshima. Zaka ya heshima ni nini? Ni kuwa mnyenyekevu, mtu akajishusha, atakuwa ametoa zaka ya heshima yake, utukufu wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atampa ile heshima katika jamii. Vile vile pamepokelewa katika hadithi, at-tawadhu an tarda min al-majlis biduni sharafik, katika unyenyekevu ni kuridhia kikao, majlisi, vikao hivi vya watu katika jamii vya aina mbalimbali, mabaraza ya watu, mikusanyiko ya watu, ukaridhia wewe kukaa na watu ambao hata kama si wa hadhi yako, lakini usijionyeshe kwamba wewe ni mtu wa hadhi ya juu. Kama ni vijana wanatizama na jamii kwamba ni wahuni, wana majlisi zao, ukiweza kukaa nao ni njia mwafaka ya kuweza kuwaathiri. Kwa hivyo pasiwepo na tabia katika jamii ya kuhisi kwamba watu fulani mimi siwezi kukaa nao kikao kimoja, hawana heshima yoyote.
Si watu wenye hadhi. Kiislamu sivyo kwamba uwe radhi wewe kwamba utakaa na watu wote katika jamii, matabaka yote yaliyokuwepo katika jamii, wewe unaweza ukakaa nao. Wa an tusallima man laqaita, na kumsalimia unayekutana naye ni katika unyenyekevu. Mtu kuwa hapiti watu bila salamu, anawasalimia watu anawapita. Na tabani Mtume mpaka watoto walikuwa wakimfahamu Mtume akipita haachi kusimama na kusalimia watoto. Alikuwa mnyenyekevu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua utaji wako tukakupa heshima. Kuna heshima kubwa kama aliopewa Mtume. Leo hii wanasema watu wako bilioni 7 duniani, takriban bilioni 1.6 mpaka bilioni 2 ni Waislamu. Yani watu wanaosema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ni watu wakisikia Muhammad wanasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanampa heshima. Lakini yule aliokuwa mnyonge, mdhalili, na Qur'an tumeona namna Mtume alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, shusha ubawa wako, kuwa mnyenyekevu kwa wale wanaokufuata katika waumini. Lakini Mwenyezi Mungu akamnyanyua vile alivyomnyanyua. Wa an tatruka almiraa wa in kunta muhiqqan wa ra'sul khairi at-tawadhu, na uache mijadala, yani mvutano unapotokea katika jambo, mabishano, acha wewe kuvutia upande wako, hata kama ukiwa katika haki, kwa sababu kuna wakati wa kubishana, mnabishana vile na wewe uko katika haki, lakini mwenzako anaendelea kutoa hoja na kubishana na kubishana, anachotaka ni kuonesha kwamba yeye anaelewa zaidi, anajua zaidi, yuko katika haki zaidi. Mnyenyekevu hunyamaza, akaacha mabishano, japokuwa yuko katika haki. Hatoki na mapovu, hapigi kelele, hataki kuonesha jamii kwamba yeye kweli ameshinda, yuko tayari kuridhika, akanyamaza kimya. Ni yale wa idha khatabahum aljahilun qalu salama. Majahil wanapozungumza lugha ya kebehi, ya matusi, wao husema amani. Hii ni sifa ya mtu mwenye uchamungu, mwenye tawadhu. Lakini katika alama, hadithi inasema katika alama za mtu mnyenyekevu, wala yuhibbu an yuhmada ala taqwa, hapendi kusifiwa juu ya uchamungu. Mara nyingine mtu akisifiwa juu ya sifa nzuri anaona raha, anaonyesha raha mbele ya yule anayemsifia, lakini yule mwenye unyenyekevu husikia vibaya, husikia vibaya. Mtu akimsifu bwana huyu bwana ana elimu, anajisikia kero. Mtu akimsifu bwana huyu mcha Mungu, akisikia anajisikia vibaya, anaona kwamba kapewa sifa ambayo hastahiki, haoni raha kwa hilo. Kwa hivyo istighfar zinakuwepo nyingi katika hali kama hii. Huyu ndio mnyenyekevu. Kuna wakati nilitoa kisa fulani, lakini si vibaya nikirudia, cha mmoja katika maulama wa Misri, Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi, ni marehemu. Huyu alim hakikatan kana muhibban li ahli albayt, alikuwa akipenda sana ahli albayt, hata akienda mara kwa mara. Kuna wakati alikuwa ni waziri wa waqf, msomi mzuri, ana tafsiri ya Qur'an. Kuna wakati alikuwa waziri wa mambo ya wakfu Misri, na ilikuwa kila akitoka kabla hajaenda ofisini kwake anatembelea katika kabri ya Sayyidatu Nafisa, binti katika mabinti wa Ahlul Bait alayhi salam, na alikuwa akitabarak mara nyingi, na ukimsikiliza akimzungumza Imam Hussein ni mtu ana mapenzi na Ahlul Bait, kuwa ni mtu Ash'ari. Sasa mmoja katika visa vilivyowahi kumtokea huyu, ana visa vingi vya unyenyekevu kwa hakika, alikuwa ni mtu ana tawadhu, unyenyekevu wa hali ya juu. Na huyu ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, mwanafunzi wa masahaba, mwanafunzi wa Ahlul Bait. Ina maana kwamba Mtume alikuwa zaidi. Sasa moja katika visa vilivyotokea kwa shekhe huyu, siku moja alikwenda katika moja ya university Misri, akazungumza, akawa anaulizwa maswali na vijana wa chuoni werevu, wamefika chuo kikuu.
Wanamuuliza maswali, na nakumbuka katika maswali walikuwa wakimuuliza maswali juu ya swala la usoshalisti, ubepari, ukomunisti, akawa anawajibu kwa namna ya ajabu, hasa msomi. Kwa hivyo alipotoka yeye baada ya kumaliza lecture yake, vijana kwa hamasa waliamua kusukuma gari lake masafa marefu. Jambo lile lilimkera sana. Ilikuwa njiani kote akikariri astaghfirullah, na si astaghfirullah ile ya kutengeneza, ile ya kweli. Lilimkera hilo jambo, alihisi kwamba kanyanyuliwa katika daraja ambayo si yake. Kilichotokea ni nini? Alikuwa yeye na mwanawe na dereva. Wakafika mahala, akamwambia dereva wake, simama hapa. Dereva akasimama, akamwambia nisubirini, nisubirini dakika chache nakuja. Basi wakawa wanamsubiri pale yeye na mwanaye, akaondoka akaingia msikitini, kuna msikiti mkubwa alikuwa. Basi walimsubiri muda mrefu sana, harudi, mpaka mwanawe akaamua atoke amfuate. Kazunguka katika pembe zote za msikiti hakumuona, kila kona ya msikiti akitizama hamuoni mzee. Mwishowe akaamua aende maeneo ya chooni. Kufika maeneo ya korido ya chooni, akamkuta shekhe kanzu yake kaifunga kwenye kifua chake, kainyanyua, amepiga magoti, anadeki choo, na wao wanamsubiri. Na watu wanapita wakiingia chooni, wakitoka hawajui ni nani, kwa sababu alikuwa maarufu, lakini hawakujua ni nani, maana hawatarajii kumuona katika hali hiyo, kwa hivyo hawakuzingatia. Sasa wanamuuliza, vipi mzee, kwa nini unafanya namna hii? Anasema, inna al-anfusa idha takabbarat yajibu an nudhallilaha. Anasema hizi nafsi zikipata kibri lazima tuzidhalilishe. Kwa hivyo ile hali ya hadhi nilopewa mimi lazima nijishushe chini ili nirudi pale ambapo anatakiwa. Sasa hawa ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mimi na wewe tunahitajia kujifunza. Kwa hivyo haya ndio mafunzo ya Mtume katika swala zima la unyenyekevu. Vile vile pamepokelewa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema inna Allaha ta'ala auha ila an tawadhu hatta la yafkharu ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha wahi unaosema hivi: tawadhu, kuweni wanyenyekevu, hatta la yafkharu ahadun, mpaka ifikie hadi hawezi kujifaharisha yeyote dhidi ya mwingine. Hawezi kujifaharisha, aseme mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana nilimwambia, nilisema mambo lazima yatokee, mimi ninajua, mimi ile mimi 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 siwepo sana. Mtu asijifaharishe. Kwa hivyo mfanye tawadhu mpaka ifikie hapo. Wala yabghi ahadun ala ahad, na wala asimdhulumu mtu yoyote mwenzake, asimdhulumu mwenzake. Haya ni katika mambo yanayopokewa katika hadithi. Ningependa vile vile kabla hatujamaliza darasa yetu tuelezee kisa katika visa vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi katika tawadhu ya Mtume. Pamepokelewa kwamba siku moja bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi kharaja ila bi'rin yaktasil, alitoka kwenda katika eneo fulani kuna kisima, akawa anakoga Mtume. Fa amsaka Hudhaifa ibn al-Yamani bithawbi ala rasulillahi wa satarahu bihi hatta ightasal. Sahaba anayejulikana kwa jina Hudhaifa al-Yamani akashika nguo akawa amezuia kwamba wale wanaopita au nani wasimuone Mtume akioga. Kwa hivyo akawa yeye kama ndio ngao kwa Mtume, kazuia. Hadithi inasema hivyo mpaka Mtume akakoga. Mazingira ya zamani si kama ya kwetu, kuna nyumba na kuna choo na alafu ndani, na hatujui walikuwa safarini walikuwa wapi, Allahu a'lam. Baada ya tukio hilo, thumma jalasa Hudhaifa liyaghtasil, kisha sasa Hudhaifa na yeye akaamua kwamba sasa na yeye aoge. Fatanawala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi athawba, Mtume akachukua nguo na yeye, waqama yasturu Hudhaifa, Akaanza na yeye kufanya yale aliyoyafanya Hudhaifa kwake. Fa aba Hudhaifa, Hudhaifa akakataa kwamba Mtume, wewe unishikie nguo mimi nioge, haiwezekani. Kwa hivyo Hudhaifa akaliona ni gumu, ni zito hilo, akakataa. Akawa anamwapiza Mtume, anta ya Rasulullah la tafal, ewe Mtume unafanya hivyo, la, usifanye, haifai namna hiyo. Akahisi uzito kwamba Mtume yeye awe anamhudumia kwa nguo, yeye aoge. Fa aba Rasulullah illa an yasturahu bithawb, Mtume akakataa ila alifanya hilo, hatta ightasal, mpaka akaoga. Kisha Mtume akatoa ujumbe sasa, waqala, akasema Mtume, mastahaba ithnani qattu, kamwe hawatokwenda wawili pamoja safari moja, wanakwenda mahala pamoja, illa wakana ahabbuhuma ila Allahi arfaqahuma, illa atakuwa arfaqahuma bisahibi, illa atakuwa yule ambaye ni mpole kwa mwenzake zaidi ndo atakayekuwa mpenzi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mwenzake. Nadhani tumeelewana. Yaani mkienda safari moja, mko kwenye basi, ukanunua wewe karanga unampa mwenzako, umenunua biskuti unampa mwenzako, soda, wewe unakuwa ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule mwenzako. Kwa hivyo Mtume hakutaka Hudhaifa amshinde, awe yeye ni bora kuliko yeye katika kitendo kile. Kwa hivyo lazima afanye zaidi kuliko sahaba ambaye ni mwanafunzi wake. Darsa hii kuhusu tawadhu ni vizuri leo iwe ni mwisho, kwa hivyo tumalizie kwa maelezo haya vile vile kuhusu Ahlul Bait alayhi salam. Imam Ali amepokelewa katika visa vyake kwamba siku moja alitoka safari yake, rakibana, amepanda mnyama anakwenda, famashau khalfahu, masahaba mara wale masahaba wa Imam Ali wafuasi wake wakaanza kwenda nyuma yake, yeye amepanda anakwenda, wao wanakuja kwa miguu. Faqala Imam Ali akasema kuwaambia, lakum haja, mna mahitaji yoyote ile, mnahitajia chochote, mbona mnakuja nyuma yangu? Wakasema la ya amira mu'minin, hatuna haja yoyote, hatuna shida yoyote ile, walakinna nuhibbu an namshia ma'ak, lakini tumependa tu tuende na wewe.